Haina nafasi kwangu katika jina la Yesu aliye hai. Nikawaambia na wale ndugu, acheni hofu, acheni uoga, hakuna hata mmoja atakufa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Huwa ninawaambia watu, acha hofu, jina la Yesu linatosha, jina la Yesu ndiyo chanjo tosha. Niliwaambia washirika wangu Mwangonela, hakuna mshirika atakayekufa kwa korona, ili mradi ninamchunga mimi, huyo ni salama, ndugu zake ni salama. Unapenda nisema, maana Yesu ninamjua. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie habari. Kuna watu wamesema fulani umenye mambo semanyi mambo sagalala sijui utongo umenye, wanakusema maneno mengi. Lazaro wakasema ananuka, wakasema ananuka. Yesu akawaambia huyo hanuki na ananukia. Wao wamesema unakufa, Yesu anasema haufi. Wao wanasema unaumwa, Yesu anasema wewe una afya. Wao wanasema una matatizo, Yesu anasema huna matatizo. Ndio maana amewaleta makamanda, wachungaji wazawa wa Usoa kwenye milima ya Usafa. Yesu amekukumbuka Msafa, ameona abadilishe maisha yako. Waliokudharau washangae, waliosema tuone waone. Wao wanasema masikini, unaenda kujenga majumba, unaenda kumiliki magari, unaenda kusomesha watoto, unaenda kumiliki hela. Wewe Msafa, hata kama umezaliwa familia ya kimasikini kama nilivyotoka mimi, Yesu ninayemjua anaenda kukubadilisha wewe peke yako, unaenda kuwa tajiri wa.
Ndiye leo Mwahangila anashughulika na jiwe.
Hebu sema jiwe.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Yesu wakati ninaongea naye, ninaambia ninakwenda kuomba na watoto wako, akaniambia Mwahangila, kuna jiwe, kuna mtu mmoja anataka anyenyuke, kuna jiwe limekalia, maana limeona mipango aliyo nayo.
Salama ndiye anaenda kutoka. Kwa hiyo jiwe limemkalia, limekalia afya, limekalia ndoa. Natamani utoke, lakini jiwe limekalia, limekalia, lazima iondolewe.
Mwangalie jirani yako, mwambie jiwe linaondolewa. Ongea naye mwambie we iwe wahwefi iwe nsanyono uje lihwili iwe lyalekhalile yangagana wishisafo nkatejelezya uja maisha gona gego. Mwambie ube nubenu wa uhwidha ula save nuwula